Wanafunzi wa vyuo vikuu wanalalamikia hatua ya serikali kuvipa fursa vyuo vikuu kuongeza karo kutoka shilingi 16,000 hadi 48,000, huku ikibainika kwamba huenda wazazi wakagharamia kwa zaidi ya asilimia 200, mbali na kwamba fedha za mkopo ya HELB zitapunguzwa kwa zaidi ya shilingi 7,000 kama ilivyobainika hapo jana katika mapendekezo yaliyowasilishwa kwa kamati ya elimu bungeni.
Comrades power! Power! Comrades power! Power!
We give the government 7 days to go back to the drawing board, review these recommendations, and advisably do away with them. We will not take any attempt to increase fees for students or lower the HELB provisions. Any action against comrades that is unjust will be fought and fought fearlessly, whether it is against the university, the state, or even God himself.
Mmekanyaga pahali pabaya, mmekanyaga live wire. Hamuwezi kuwa mnatuletea mambo ingine alafu huku nyuma mnakuja kutuambia tuongeze school fees. We have been receiving phone calls from parents, distress calls. They are asking us what is happening with corona, tough economic times, and then you're telling them to pay more school fees. In fact, they are saying we pay 3 times. Not even, they could have even said we are adding 50 shillings to the school fees to be 16,050 from every student. Not telling us to pay 60,000.